إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ويقول الله سبحانه وتعالى: فمنهم شقي وسعيد. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake na kumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaonye waja wake kwa kuwaambia, watundhira yawmal jam'i la raiba fihi. Na katika yale ambayo ametumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwaonya watu kutokamana na ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya watu wote ili awahisabu mbele yake subhanahu wa ta'ala. Na siku hiyo watu watagawanyika makundi mawili, ibadallah, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala litaja ni katika watu wa peponi, nao ni waumini. Wa fariqun fis sa'ir, na kundi la pili la kufar ambao watadumu katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, miongoni mwao Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, alipoisoma hii aya fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, akaingiwa na hofu mno mpaka akaonekana hofu yake. Akiulizwa akasema, Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja makundi haya mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi la watu wa peponi na kundi la watu wa motoni, na mimi sijui nitakuwa katika kundi gani miongoni hao wawili. Miongoni mwa hao wawili sijajua nitakuwa katika kundi gani, ndiyo hofu imenijaa katika moyo wangu. Ibadallah, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akiyataja makundi haya mawili yasema, faminhum shaqiyun wa sa'id, kuna wale ambao watakuwa ni wenye kupata mateso na kuadhibiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kuangamia, na wako wale watakaostarehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake. Ibadallah, tukiwazungumzia kundi la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza maneno ya kutisha kuhusu wao. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wataghsha wujuhahum an-nar Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, siku hiyo utawaona wakosefu waliokuwa katika hii ardhi hawamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, muqarranina fil asfad, wamefungwa katika masilisili. Sarabiluhum min qatiran, nguo zao ni zalami. Wataghsha wujuhahum an-nar, na moto wa jahannam wawafunika katika nyuso zao, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza majuto ya watu wa motoni asema, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Na siku hiyo ya kiyama atakapokuwa yule dhalim ajiuma mikono yake kwa majuto ya yale aliyoyaona ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, atakuwa yuwasema ya laiti ningelifuata njia ya mtume wa Allah. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, ya laiti nisingalimfanya fulani kuwa ndio kipenzi changu, rafiki yangu. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, amekuwa ni sababu ya kunipoteza mimi baada ya ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala kunifikia. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, siku zote shaytani ni mwenye kumfanyia khiana mwanadamu. Ibadallah, watu wa motoni hali yao ni mbovu, ibadallah, bali baina yao wachukiana, hawapendani ndani ya moto wa jahannam kwa ile adhabu kali itakayowapata. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi likiingia watawalaani wenzao walioingia kabla yao. Hatta idha daraku fiha jami'a, watakapokuwa wamekusanyika wote ndani ya moto wa jahannam. Qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna faatihim adhaban dhi'fan minan nar. Wakishaingia ndani ya moto wa jahannam, wale waliokuja baadaye watakuwa ni wenye kuwaambia wale waliokuja mwanzo, ya Rabbi, hawa ndio wamekuwa sababu ya kutupoteza sisi, basi waadhibu adhabu kali maradufu kuliko ile unaotuadhibu sisi ya Allah. Qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun, kila mmoja ataadhibiwa adhabu kali yake, lakini nyie hamjui. Waqalat ulahum liukhrahum fama kana lakum alaina min fadl fadhuqu al'adhaba bima kuntum taksibun. Na wale wa mwanzo wakiwaona wenzao walani, watawajibu na kuwaambia, je, nyinyi mna fadhila gani juu yetu? Onjeni adhabu kama tunavyoionja sisi kwa yale mliokuwa mkiyachuma na mkiyafanya duniani. Ibadallah, waishi na dhiki ndani ya moto wa jahannam. Wale marafiki katika huu ulimwengu waliokuwa wapendana katika maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala sema, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduw illa almuttaqin. Wale waliokuwa wakipendana marafiki katika huu ulimwengu, siku ya kiyama baadhi ya wao kwa wengine watakuwa ni maadui, isipokuwa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio urafiki wao utadumu hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ayaeleza haya kututishia sisi ili tumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na tuiogope ile siku tutarudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujiandae kwa ajili yake. Na hili ni kundi la kwanza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى kama vile alivyoeleza katika kitabu chake hali mbaya ya watu waovu, na aya ni nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazozungumzia ahwali hizo. Na upande wa pili Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hali nzuri watakayokuwa nayo wale watakaomtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika kitabu chake, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, wale ambao ilmu yetu ilitangulia kuwa watakuwa ni katika watu wema, hao watakuwa mbali kabisa na moto wa Jahannam. La yasma'una hasisaha, hata sauti ya mgurumo na sauti mbaya ya moto wa Jahannam hawataisikia. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, na hawa katika yale ambayo nafsi zao itatamani watakuwa humo milele, kila wanachokitamani watakipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati watu waadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza shughuli nyingine mbali kabisa walionayo watu wa peponi. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un. Hii ndiyo hali yao pamoja na wake zao, wako katika shughuli ya kustarehe kwa neema nyingi alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo yake. Ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin. Enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu nyinyi leo wala hamtakuwa na huzni. Wale walioamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa ni Waislamu, hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia starehe ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimewaandalia waja wangu katika starehe peponi ambazo hakuna jicho lishawahi kuona wala hakuna sikio lishawahi kusikia starehe hizo wala kupita katika fikra ya moyo ya yeyote yule. Hakuna yeyote ashawahi kufikiria ikawa kufikiria kwake yafike ile hali watakayokuwa nayo watu wa peponi. Yatosheleza Allah subhanahu wa ta'ala atawapa neema ya watu wa peponi kumuona yeye. Hawakupewa neema inayowastarehesha nyoyo zao na kuwapa furaha katika nyoyo zao kama kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ibadallah, hali ya wale watu wa kwanza na hali ya hao watu wa pili. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kaa peke yako ndugu yangu Muislamu, na kila mmoja wetu astahili kukaa kikao hiki, kisha uangalie hali ya watu wa motoni, uiambie nafsi yako, je, uko radhi kwenda huko? Waweza kusubiri adhabu hiyo? Kisha utaje hali ya watu wa peponi, uiulize nafsi yako, waionaje hali ya watu wa peponi na starehe walizokuwa nazo? Sina shaka ndugu yangu Muislamu kuwa utachagua hali ya watu wa janna. Sasa iambie nafsi yako kuwa hii janna yahitaji amal na yahitaji kwetu sisi kusubiri kutokamana na maasi. Ibadallah, Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kheri na rehma. Tayari tumeingiliwa na kumi la pili. Kila mmoja wetu ajitizame makini, ametanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan. Ile hali iliyoko yasikitisha, ibadallah. Mambo unaofikishiwa ya ajabu. Wazazi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raghima anfu mri'in dakhala alayhi Ramadan falam yughfar lahu, ameangamia mja ambaye ameingiliwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi wa maghfira, kisha ukaondoka bila yeye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje katika mwezi huu mtu awe akusanya madhambi juu ya madhambi badala ya kutafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala? Usiku wa Ramadhani yanayotokea katika miji yasikitisha sana, ibadallah. Vijana waliona nguvu zao za kufanya ibada na watoto wa kike wadogo wadogo, na namna wazazi wanavyoachilia, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako wengine wanapoambiwa maneno haya ufanye istihza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mnachokichunga. Mtizame mtoto wako aelekea wapi. Usije ukaambiwa ewe baba na binti yako kuwaenda kuswali tarawih, lakini hali halisi yale anayoyafanya, wallahi lau kama yule mzazi angeliyaona angefichua nywele zake za kichwani. Ibadallah, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma. Ya baghi alkhairi, ya baghi alkhairi aqbil, wa ya baghi alsharri aqsir. Ewe unayetaka khairi, ndio wakati wako huu, elekea katika khairi, na ewe unayetaka shari, punguza shari yako. Kumbuka, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, walhamdulillah.